Mafanikio ni kitu kizuri sana katika maisha ya mwanadamu, lakini mafanikio ni kitu ambacho ni kitu cha hatari sana kwenye maisha ya mwanadamu. Ukiwa maskini sio rahisi sana kuwa na maadui. Nataka nikwambie hichi kitu. Ukiwa maskini sio rahisi sana kuwa na maadui. Ndio maana wazee wetu wa zamani walisema, walikuwa na msemo mmoja kwamba riziki ni mwanzo wa chuki. Wakati uko maskini, kila mmoja atakuwa anakupenda, anakuchukulia venye anakuchukulia kwa sababu hauna madhara. Lakini linapokuja swala la mafanikio, watu wakaona unaendesha magari, watu wakaona unajenga nyumba, watu wakaona unaolewa, watu wakaona unamuoa binti mzuri, watu wakaona unafungua biashara, utashangaa tu, yani from nowhere, mbona watu wanaanza kunichukia? Mafanikio ni kitu ambacho lazima kikuletee maadui, kwa sababu katika hii dunia watu hawapendi kuona mtu akifanikiwa. Wanapenda kukuona ukiwa katika hali ya umaskini, wanapenda kukuona ukiwa katika hali ya kusota, wanapenda kuona wakikusaidia. Lakini pale wanapoona kwamba na wewe una uwezo sasa wa kuinuka na kuanza kusaidia wengine, ndio pale watu wanapoanza kukuchukia. Na chuki huwa inatokea from nowhere tu. Yaani unakuta tu ghafla watu wanaanza kukuchukia. Wanaanza kukuchukia. Haujawafanya chochote, lakini unakuta tu wanaanza kuona ni kama vile unalinga, wanaanza kuona ni kama vile unajidai, wanaanza kukuona ni kama vile unajionyeshana na vitu kama hivyo. Unajua kwa nini hayo yanatokea? Ni kwa sababu hawa watu wanaokuchukia walikuona ukila mlo mmoja, walikuona ukivaa trouser moja, ukivaa gauni moja. Sasa wakati Mungu amekusaidia umeanza kubadilisha, mara leo umevaa nguo hii, kesho umevaa nguo hii, kesho umepaka tu mafuta utu. Ulikuwa hauna uwezo wa kwenda saluni, unaanza kwenda saluni. Ulikuwa hauwezi kutembea, kufika mahali ambapo labda maybe pana place nzuri ukakula vizuri kwenye hoteli. Wanapoanza kuona ukiposti sasa uko na kagauni kazuri, uko na nini? Uko na kagauni kazuri, unapendeza, unakutana na wao, umejipulizia ka perfume, unanukia. From nowhere wanaanza kukuchukia kwa sababu hawakukuzoea pale. Wanaanza kuona kama unaringa. Yaani ile harufu tu ya perfume inawafanya waone kama unalinga. Wanatamani unuke kama wao wanavonuka. Hao ni binadamu. Lakini hatutaacha kuomba mafanikio kwa Mungu eti kisa watu watatuchukia. No. Nataka nikutie moyo nikwambie, songa mbele. Haijalishi watu wanakuchukia kiasi gani. Maskini huwa anatengwa lakini huwa hachukiwi. Maskini huwa anakimbiwa lakini huwa hachukiwi. Lakini tajiri, mafanikio, watu wanachukia sana mafanikio. Hawapendi kuona watu wanafanikiwa. Wanapenda ni kila siku endelee kuwa kwenye. Ngoja nikwambie kitu. Hii si kwa sababu tu eti ya watu wengine, hata watu wa karibu. Nataka uvute picha kwenye Biblia, habari ama story ya Yusufu. Yusufu anaona maono, Mungu akimuelekeza katika siku za usoni kwamba atakuwa mtu fulani mwenye baraka. Na watu wa zamani walikuwa wakiona mambo ni lazima yatokee kwa sababu alikuwa ni Mungu. Mungu alikuwa yupo karibu sana kuwapa maelekezo. Sasa Biblia inasema alipowaambia ndugu zake habari za yale mambo ambayo Mungu amemwonyesha katika mafanikio yajayo, Bible inasema ndugu zake wakamchukia. Ndugu zake wa kuzaliwa pamoja wakamchukia. Baba yake na mama yake wakamchukia. Kwa nini?
Huyu afanikiwe? Mbona sisi ni wakubwa? Mbona hapa kuna wakubwa, kuna kaka zake, kuna dada zake? Mbona haya mafanikio ambayo yeye anayasema atayapata, mbona mimi baba yake sina? Kwa nini afanikiwe mbele yangu? Na hapo ndipo unapoona kwamba ndugu wanaanza kurogana, ndugu wanaanza kutafutana namna ya kuuana kwa sababu ya mafanikio. Kwa nini huyu afanikiwe mbele yangu? Kwa nini huyu apate hiki? Kwa nini huyu apate kile? Kwa nini huyu apendwe na yule? Umeelewa? Ngoja nikwambie kitu. Mungu peke yake ndio huwa anatoa riziki. Na Mungu peke yake ndio huwa anapanga nani awe nani na nini kiwe kipi kwenye maisha ya mtu. Endelea kusonga mbele, endelea kuomba Mungu. Usiogope upinzani. Pointi yangu kubwa ni kwamba usiogope upinzani. Watu wakikupinga, wewe songa mbele. Watu wakikuchukia kwa sababu ya mafanikio ambayo Mungu amekupatia, wewe songa mbele. Na ikiwezekana, endelea kuwakera kwa kuwaonyesha mafanikio yale Mungu amekufanyia. Usiogope kutoa testimony. Usiogope kujionyeshana. Biblia inasema hakikisheni mnajionyesha kwamba mmekubaliwa na Mungu. Kwa hiyo usiogope. Usipoteze ujasiri kwa sababu ya upinzani. Usipoteze ujasiri kwa sababu ya maneno ya watu. Usitamani kuishi kama wao, eti katikati yao ujilinganishe uishi kama wao ndio ionekane kwamba unajishusha. No, Mungu akikuinua hakikisha unaishi maisha ya watu waliobarikiwa. Mungu akikubariki hakikisha una protect baraka zako na maombi. Hata kama unaishi katikati ya wachawi, mwambie Mungu nilinde, lakini sitashuka imani kusema kwamba niishi kama wao. Hata kama unaishi katikati ya msitu, wanakuambia kabisa, yani hapa ukifanikiwa tu, kuna mzee yule apendagi watu wafanikiwe. Kwa ukifanikiwa tu lazima ufe. Mwambie Mungu sitakufa. Bible inasema sitakufa mpaka niyasimulie matendo ya Bwana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, jiamini, muombe Mungu akupe ujasiri wa kusimama katikati ya upinzani, lakini usipoteze imani, usipoteze ujasiri kwa sababu ya maneno ya watu na kwa sababu ya upinzani. Asante.